Waziri wa Kilimo Mithika Linturi bado yupo mashakani kutokana na kesi ya mbolea ghushi nchini. Hii ni baada ya chama cha wanasheria nchini LSK kumtaka Linturi kurudi kotini na kutoa taarifa kamili ya kiini hasa cha utapeli katika usambazaji wa mbolea. Nyongesa Brenda na taarifa kamili.
Hata baada ya kamati teule ya bunge iliyoteuliwa kuangazia suala la usambazaji wa mbolea ghushi kumwokoa waziri wa kilimo Mithika Linturi kutoka kwa shoka la wabunge la kumbandua, chama cha wanasheria nchini Kenya LSK sasa kimemtaka waziri Linturi kujiwasilisha kotini kutoa ripoti kamili ya kilichochangia usambazaji wa mbolea hiyo. Afisa mkuu mtendaji wa baraza la mawakili LSK Florence Muturi ameunga mkono kuwasilishwa kwa kesi hiyo, akieleza kuwa mpango huo wa usambazaji wa mbolea ulifaa kutengewa kamati maalum, jambo ambalo Linturi amesusia kufanya hadi kufikia sasa. Wakili Ogola Okoth alisema kuwa kamati ya bunge haukufikia viwango kwani haukutoa ripoti kamili ya ni nani wa kulaumiwa katika sakata hiyo ya mbolea ghushi. Ogola alieleza kuwa kamati hii ilitoa hukumu na kufunga kesi bila kuashiria waliokosea, hivyo basi kuwapumbaza Wakenya. Baraza la chama cha wanasheria nchini Kenya limemtaka waziri wa kilimo na katibu mkuu wa kilimo Paul Rono kuwajibikia sakata hiyo kibinafsi. Hata hivyo, sio Linturi pekee aliyeshtakiwa, kwani mashirika kama bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB, halmashauri ya viwango vya Kenya KEBS, kampuni ya kemikali ya KEL, kampuni ya usambazaji wa bidhaa ya MEM na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai pia yakishtakiwa. Ni tumaini la Wakenya kuwa kashfa hili litatatuliwa na walio na makosa kuadhibiwa vifaavyo. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.